Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Blue Monday, Jumatatu hii hapa njema kabisa, tarehe 23 mwezi huu hapa wa 12 mwaka 2019. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti, vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumatatu leo kama kawaida, mpenzi mtazamaji, kama ada, mimi nikupe maelekezo mawili matatu mpenzi mtazamaji kuweza kujiunga na hii chaneli. Neno la kwanza hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia, wewe libonyeze tu hilo neno, unakuwa umejiunga na hii chaneli na unakuwa unapokea haya magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa, mpenzi mtazamaji, katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na basi leo Jumatatu tunaanza na gazeti hili hapa la Ijumaa Wikienda. Ijumaa Wikienda, wenyewe wanasemaje hapa mpenzi mtazamaji? Wenyewe wanatuambia kwamba ni mwisho wa mwaka sasa, mastaa waliotikisa na shepu za kuvunja chaga. Anakwambia Harmonize huyu hapo show yake ya kihistoria Dar es Salaam. Wanakwambia Harmonize amaliza ubishi, wanakwambia atangazwa rasmi kuwa mfalme mpya, wanakwambia apanda jukwani na gari. Kama unavyoona hapo katika habari picha huyu hapo, mtoto wa Tandahimba huko Makonde, Konde Boy. Katika gazeti hili hapa la Mwana Spoti wanakwambia Yanga mpo, Yanga mpo. Simba Sport Club ya mnasa Luis Kibabe, wanakwambia yaipiga Yanga bao la kwanza, Kigogo amaliza mchezo jijini Maputo. Wanakwambia Arteta chimba mkwara Arsenal. Anakwambia pia hapa Mtibwa Fresh wagosi aibu. Wanakwambia leo Jumatatu Africa Lion pamoja na Azam FC katika uwanja wa Uhuru saa 10 jioni. Wanakwambia Yanga noma yaibomoa TP Mazembe, GSM ya mvuta winga, anakwambia huyu Jangwani. Pia anakwambia hatari mnyama apiga mtu 6 bila Uhuru. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Sancho aviingiza vitani vigogo vitatu vya ligi kuu huko England. Wanakwambia jogoo la mjini Liverpool wamebeba ubingwa wa dunia. Umeona mpenzi mtazamaji? Basi tuingie katika magazeti ya Hard News, tuachane na magazeti ya michezo pamoja na burudani. Tuanze na gazeti ya Hard News, tuanze na gazeti ya Nipashe. Nipashe nakwambia mwalimu madrasa jela miaka 10 kumdhalilisha mwanafunzi wake. Wanakuambia mambo matano ya Chadema kuelekea uchaguzi 2020. Wanakuambia hospitali zafungiwa kutumia mashine ya mionzi zisizokidhi. Pia nakwambia mvua dhoruba baharini vyaua mvuvi ng'ombe 46. Nakwambia mshtukiwa afariki dunia akitoroka askari polisi. Anakwambia LHRC yaibua maswali mazito utata ofisa wake kukamatwa. Anakwambia washirika 12 waibuka kidedea cheza kidanse. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia hapa Karia amulika bilioni 20 huko TFF. Wanakwambia Simba hii ya Sven Matola ya Garika. Anakwambia yaanza kwa kupiga mtu 6 bila kombe la FA, wachezaji warejea katika kasi yao. Katika gazeti la Mtanzania wanakwambia JPM atuma salamu za Christmas na mwaka mpya. Anakwambia Mnyika ataja mambo matano kuelekea 2020. Polisi akataa rushwa ya shilingi milioni 10, mwenzake atiwa mbaroni afukuzwa kazi. Wanakwambia mamia abiria wakwama huko Ubungo, mambo ya Christmas hayo na mwaka mpya. Katika gazeti la Mtanzania wanakwambia Tony Brighton afariki dunia. Wanakwambia kocha mpya Simba aweka rekodi FA. Wanakwambia Yanga waiweka kiporo Simba. Tuende katika gazeti la Habari Leo wanakwambia acheni kuficha Tanzanite majumbani. Huyo ni Waziri Biteko. Anakwambia waziri wa madini Doto Biteko amewataka wafanyabiashara wa madini ya Tanzanite katika mikoa yao ya Arusha pamoja na Manyara kuacha mara moja kuweka madini hayo majumbani.
Haya, wanakuambia polisi afukuzwa kazi tuhuma ya rushwa milioni 10. KKKT ya kubali kishindo cha JPM. Wanakuambia NEC kuboresha daftari Njombe, Ruvuma pamoja na Zanzibar. Wanakuambia Rais Magufuli asisitiza kuombea amani pamoja na upendo. Katika habari picha anaonekana hapa JPM akishika mkono mtoto. Umeona? Tuende katika ukurasa wa nyuma, wanakuambia hapa Klopp wasifu wachezaji kutoa kombe la dunia, Simba yaifunga Arusha United, jembe Ulaya waasa wapya Simba kwa Yanga. Wanakuambia mkwasa Simba timu ya kawaida sana. Gazeti hili hapa la Majira wanakuambia madiwani walia kusitishwa huduma za NHIF. Wanakuambia Biteko atoa maagizo muhimu kwa wafanyabiashara wa madini pamoja na wito. Mpina maliza migogoro ya wawekezaji na pamoja na wanavijiji. Wanakuambia serikali kutoingilia vyama vya ushirika vinavyofuata sheria. Wanasema hapa Mnyika atangaza vipaumbele vyake ni vya kuelekea uchaguzi mkuu 2020, wagombea nafasi ya uongozi kupigwa msasa. Atangaza mkakati wa kudai tume huru ya uchaguzi. Pia nakwambia mbunge ashtushwa na raia wa kigeni Buguruni. Wanakwambia Magufuli hakuna viongozi wa dini. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia hapa Chemical wanawake wananyanyasika kwenye muziki. Anakuambia Simba yaanza kwa kishindo AFC huko ASFC. Anakuambia yaitandika Arusha FC bila ya huruma. Katika gazeti la hili hapa la Majira wanakuambia Tanzania yaanza sare soka la ufukweni. Gazeti la Uhuru wanakuambia raia wa Italia ajenga nyumba juu ya mbuyu kisiwani Unguja, akutwa na vifaa vya kisasa vya mawasiliano. Wanakuambia hapo kwamba madeni au nikusomea kidogo hii hapo, wanakuambia Watanzania wengi wamezoea kuwaona raia wa ugeni wanakuja nchini kwa ajili ya masuala ya utalii pamoja na uwekezaji ama biashara, sio vinginevyo. Lakini safari hii yametokea maajabu. Raia mmoja kutoka Italia amekutwa akijenga nyumba, amejenga kabisa nyumba juu ya mti mkubwa wa mbuyu, ndani yake akiwa na vitu vya mawasiliano. Ukurasa wa 26 unaweza kuikuta habari hiyo vizuri. Wanakuambia sasa hapa haijapata kutokea. Viwanda vipya 4877 vimejengwa nchi nzima ndani ya miaka miwili. Wasomi wananchi wapongeza utekelezaji ilani kwa siasa kubwa. Pia nakwambia hapa JPM anataka Christmas mwaka mpya zitumike kuchochea mshikamano. Wanasema pa polisi aliyekataa rushwa ya milioni 10 apandishwa cheo. CCM Zanzibar yawaonya wanaoendesha siasa za ulaghai na uchochezi. Wanakuambia Mbelgiji anza kwa kishindo huko Simba. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia hapa Van der Block anza kwa kishindo Simba, anakuambia Kagere Chama Kahata Fraga waongeza utamu. Wanakuambia Tanzania yaanza vibaya Copa huko Dar es Salaam. Wanakuambia FA yampa kiburi Mkwasa. Twende katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Mwamalanga Magufuli apongezwe kwa kwepa wanaotaka kuongeza muda. Anakwambia Biteko uzeni madini yenu popote. Anakwambia nyota mpya ruksa kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Hapo anakwambia Mnyika aanza kwa kishindo. Anakwambia ataja vipaumbele vyake vitano, asema atatumia nguvu ya umma kudai katiba mpya. Askofu adai nchi imekwama. Anakwambia siri vijana kukua viongozi Chadema yatajwa. Wanakwambia wingu zito kukamatwa magoti wa LHRC. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Sven aanza na mauaji, aiongoza Simba kuitandika AFC nusu dozen. Wanakuambia hapa striker aipa Yanga saa 24. Mpenzi mtazamaji, haya hapo ndo magazeti ambayo nimekuandalia leo hii hapa, siku njema kabisa ya Jumatatu tarehe 23 Mwezi huu wa 12 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa na mimi muda wote huu hapo. Tukutane kesho asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Kutakia siku njema na asante kwa kuwa na mimi.